Ukimtazama Zari the Boss Lady, lakini pia kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia, utakuja kugundua kabisa kwamba Zari amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana yuko happy. Yaani ni mara chache sana kumuona Zari amepiga picha anaonekana yuko off mood au yuko kwenye mood ya huzuni na vitu kama hivyo. Mara nyingi amekuwa akipiga picha, akishare video clip akionekana yuko na furaha na enjoy. Sometimes kwenye video chache sana amekuwa akionekana yuko na bebi wake kwa maana ya Shahibu, wakiwa wanaendelea kuenjoy maisha na vitu kama hivyo. Sasa moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakijui ni kwamba Zari amekuja kufunguka na kuweza kuweka wazi kila ambacho watu wengi walikuwa hawajui, na kibaya zaidi ama kizuri zaidi, kaweka na sababu ambayo imekuwa ikimfanya yeye kuweza kufake ile smile ambayo amekuwa akionyesha, ni ile tabasamu pamoja na furaha fake ambayo amekuwa akionyesha. Ameweza kuweka wazi na kusema kwamba ile pale haina uhalisia, bali ni tabasamu fake tu ambalo amekuwa akilitengeneza kwa ajili ya kuficha yale machungu ambayo moyoni amekuwa akiyapitia. Na amesema kwamba pia sometimes amekuwa akijaribu kukaa nayo, lakini inafika time anaona inakuwa inachukua muda sana, lakini pia anashindwa kuyavumilia kwa muda mrefu zaidi. Sasa kuna sababu ambayo ameweza kuitaja, inaonekana kwamba pengine ndio kikwazo kikubwa ambacho kinampelekea Zari anashindwa kuwa na amani kwa namna moja ama namna nyingine, ingawaje kwenye mitandao ya kijamii inaonekana ni mtu fulani hivi ambaye yuko happy na vitu kama hivyo. Sasa before sijakwambia kile ambacho inasemekana kwamba Zari the Boss Lady anakipitia ambacho ndio sababu ya yale yote ambayo yanatokea, mimi nikukumbushe, unaweza kuwa shabiki wa Zari the Boss Lady, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, in case wewe ni mmoja wetu ambao ulikuwa bado hauja subscribe. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section mwisho wa hii video utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho umeweza kuipata, ikiwa ni taarifa kuhusiana na moja celebrity ambaye tunamkubali sana, Zari the Boss Lady ama shemeji yetu kwa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba tayari ana watoto wawili ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Sasa mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote hapa hapa unazipata on time kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba Zari anapitia kipindi ambacho furaha kwake imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho anaonyesha ili mradi tu watu wajue kwamba anafurahi, lakini kiuhalisia moyo wake unavuja machungu, moyo wake unavuja damu kwa huzuni ambayo anapitia. Maisha yake yamekuwa hayana furaha, ijapokuwa ndo amekuwa mtu wa kufeki sana. Watu wengi wamekuwa wakimuona Zari hivyo, amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye all the time Zari amekuwa akifurahi, lakini kuna zile picha chache ambazo amekuwa akipiga, na mara nyingi posti zake za kuhusiana na story ambazo ni za huzuni, amekuwa akishare sana kupitia ukurasa wa Snapchat, lakini pia Instagram tumekuwa tukiona kwamba amekuwa akitumia sana kibiashara, lakini pia kuna picha nyingine unakuta ameposti alafu hajaweka caption yoyote, lakini ukimwangalia unaona mbona kama ana huzuni fulani hivi. Sasa finally amekuja kuweka wazi na kusema ile sababu ambayo inamfanya amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye public anaonekana yuko happy, lakini ndani ya moyo wake anaonekana amebaki kuwa na maumivu ambayo hajui hata ataisha lini. Sasa kilichopo unaambiwa kwamba kwanza kabisa tunafahamu Zari ana watoto watano, ambapo watoto wawili ni wa Diamond Platnumz, alafu watoto watatu ni wa marehemu aliyekuwa mume wake kitambo kwa Shega Fariki, rest in peace. Lakini mume wake wa sasa hivi ambaye yuko naye kwa maana ya Shahibu hana mtoto na Zari the Boss Lady. Sasa hapo ndipo ambapo tatizo lilipokuja kuanzia, kwa maana inasemekana kwamba ndoa yake sio ya amani, na hii ni baada ya mume wake kuonyesha kila dalili za mara nyingi kama vile kumnyanyasa fulani hivi kwa sababu hana mtoto na yeye. Na hii inatokea baada ya kuona kwamba mume wake amekuwa kama vile hawajali, hawachukulii watoto wa Zari kama watoto wake wa karibu, kitu ambacho kwa upande wa Zari kimekuwa kikimuuma sana na kuona it's like huyu mume wake anampenda yeye lakini hajawapenda watoto wake, so anaona kama vile hatendewi haki kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kimekuwa kikimnyima furaha, huku akiangalia anaona kabisa kwamba yes, ni kama vile mume wake ana haki ya kufanya kile ambacho anakifanya, lakini kiuhalisia kwa upande wake inamuumiza sana na kumfanya ajihisi mpweke, lakini pia hayuko comfortable at all, ijapokuwa inafika wakati anaona bora tu apotezee kwa sababu ni kama vile kwenye shimo ameshaingia tayari. Sasa kwa hiki ambacho Zari anajaribu kushare kwamba mume wake amekuwa haonyeshi kukea kuhusiana na watoto ambao Zari yuko nao. Ikumbuka wale watoto wengine wale hawana baba mpaka sasa hivi, so Zari mwenyewe ndio mama, Zari ndio baba. Sometimes ilibidi wategemee kwamba yule Shahibu ndo wamuite baba, lakini kwa Kwa hiki ambacho kinasemekana sasa hivi kuhusiana na Zari, basi inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba watoto lazima watakuwa wapweke sana, ingawaje ni wakubwa, lakini nafasi ya baba bado ni muhimu sana katika maisha na malezi pamoja na makuzi ya watoto. So una maoni gani ya kumwambia Zari kuhusiana na hiki ambacho anakipitia sasa hivi? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi, kabla hauja comment, mimi nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, utakometisha sana. Mimi ni Gabi Official, mpaka next video, bye bye.